Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bana kumshusha kichambo mwanadada Gigy Money. Hii ni baada ya Gigy Money bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alisikika akimzungumzia anayedaiwa kuwa mpenzi wa mwanadada Hamisa Mobetto. Hapa anamzungumzia bwana mkubwa Azizki, mchezaji wa Yanga, akisema maneno ambayo kiukweli kama vile amemchafua hivi bwana mkubwa Azizki, kuonekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kama vile anajipendekeza hivi kwa wanaume hivi sasa, na ndio maana amekuwa akijipendekeza kwa bwana mkubwa Azizki. Sasa baadhi ya watu wamekuwa wakijiuliza kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Gigy Money na Hamisa Mobetto, mbona hakukuwa na ugomvi wote baina ya hawa? Lakini kuna baadhi ya mashabiki walizungumza kusema kwamba mwanadada Gigy Money ameamua kuzungumza haya kwa sababu siku ya juzi bwana kulikuwa kuna interview ambayo amefanyiwa mwanadada Hamisa Mobetto. Alizungumza kusema kwamba mwanadada Gigy Money amekuwa akimhusisha kwenye mambo ambayo amekuwa akiyafanya kumhusu bwana mkubwa Diamond, kusema kwamba sijui Diamond amekuwa ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakiwataka kinyume na maumbile, na kusema kwamba hata Hamisa Mobetto hicho kitu anakifahamu. Sasa yeye Hamisa Mobetto inaonekana kwamba kama vile alimkataa hivi mwanadada Gigy Money, kusema kwamba hahusiki juu ya mambo ambayo anayazungumza Gigy Money, kwa maana kwamba Gigy Money bwana ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakizungumza mambo kama vile hawajielewi. Kwa hiyo kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Hamisa Mobetto bana, ilionekana kwamba kama vile imemkera hivi mwanadada Gigy Money, ndio maana aliamua kumzungumzia naye pia Hamisa Mobetto, kwa sababu Gigy Money bwana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao endapo kama utamzungumzia hawezi kukuacha salama, naye pia lazima atakujibu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yeye ndio msababishi wa haya, kwa sababu yeye ndo alianza kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kwa kumtaja kwenye ile interview ambayo amekuwa akiifanya bwana. Haya ni maneno amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia huu ugomvi baina ya mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanadada Gigy Money, mpaka kutafuta sababu au chanzo ambacho kimepelekea hawa kuingia kwenye hii vita. Kwa hiyo kumbe sababu kubwa ni hiyo ambayo mwanadada Gigy Money yeye mwenyewe ndo alisababisha kumtengenezea mazingira ya kumzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto kwa kumuunganisha juu ya kile ambacho amekizungumza kumhusu bwana mkubwa Diamond, ya kwamba ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakitaka kinyume na maumbile wanawake, na mwanadada Hamisa Mobetto kukanusha kusema kwamba hajawahi kutakwa na bwana mkubwa Diamond kwa kile ambacho alikizungumza mwanadada Gigy Money bwana. Sasa Gigy Money bwana, kama nilivyokuambia hapo mpenzi fan wa Bio Media, siku ya jana kwenye interview alizungumzia vibaya sana maisha ya bwana mkubwa Azizki pamoja na ndugu yetu mwanadada Hamisa Mobetto, kusema kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akijikomba komba kwa Azizki, kwa maana kwamba kwa uzuri gani ambao alikuwa nao Azizki, ana mdomo kama bata. Ni kitu ambacho kama vile kiliwashangaza watu wengi sana, kwa nini amefikia hatua ya kumtukana mchezaji wa Yanga ambaye amekuwa akifuatiliwa na mashabiki wengi sana, na baadhi ya mashabiki wa Yanga bana walimrushia maneno mwanadada Gigy Money kwa hiki ambacho alikizungumza kumhusu bwana mkubwa Azizki, na kusema kwamba kama wana ugomvi wao yeye na Hamisa Mobetto ni bora wamalizane wao kwa wao kuliko kumuingiza mtu ambaye hahusiki kwenye hicho, mpaka kufikia hatua kumdhalilisha, kwa maana kwamba ile hali aliyokuwa nayo bwana mkubwa Azizki sio kwamba amependa, ni hali ambayo ya ugonjwa alionao, na ndio maana amekuwa na mdomo wake wa design ile. Sasa mwanadada Gigy Money ameamua kutumia ule udhaifu wa mdomo wa bwana mkubwa Azizki na kuanza kumtukana kwa mitandao ya kijamii kupitia mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kiukweli kinazua utata na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia hili na kusema kwamba hiki ambacho amekizungumza na kukifanya mwanadada Gigy Money inabidi afunguliwe mashtaka, kwa sababu kumtukana mchezaji mkubwa kama huyu ni kitu ambacho sio kizuri. Hata kama haelewi lugha ya Kiswahili, huenda kwa labda watu wake wa karibu wanaweza kumtafsiria na akajisikia vibaya endapo kama akaiona interview ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money, kuonekana kwamba amemchafua kupitia ugomvi wao ambao wanakuwa wanagombana yeye na mwanadada Hamisa Mobetto, na watu kusema kwamba na ndio maana watu wanapotoka nje ya nchi kuja hapa Tanzania aidha kufanya kazi kwa zima la tasnia ya muziki au labda tasnia ya mpira kama hivi, huwa hawajihusishi kabisa na mahusiano na wanawake kutoka hapa Tanzania, kwa sababu wamejawa na roho mbaya sana. Wamekuwa ni watu ambao wakioneana oneana wivu. Huenda kwa labda mwanadada Gigy Money alimpenda bwana mkubwa Azizki, sasa baada ya Hamisa Mobetto kuwa naye, na ndio maana akaamua kutengeneza mazingira kama hayo ya kumind mpaka kufikia hatua kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, kusema kwamba ana mdomo kama bata, kwa maana kwamba ule mdomo wake mwekundu kulingana na ile hali ya ugonjwa alionao ndio huu ambao amekuwa akimsimangia kwenye mitandao ya kijamii bwana. Sasa ni kitu ambacho kiukweli baadhi ya mashabiki wamekuwa wakizungumza vibaya sana na kumtaka mwanadada Gigy Money bana amombe msamaha bwana mkubwa Azizki kwa hiki ambacho amekizungumza, la sivyo inabidi washauri wa bwana mkubwa Azizki waende kufungua kesi kumhusu mwanadada Gigy Money ili aweze kulipa faini juu hiki ambacho amekizungumza kwa mitandao ya kijamii. Lakini kabla ya hayo hajatokea, tunaona sasa siku ya leo bwana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Hamisa Mobetto kupitia upande wa Insta Story bana, ilionekana kwamba kama vile amemshushia kichambo mwanadada Gigy Money na kusema kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakitumika bila maslahi yoyote, kwa maana kwamba hana mafanikio yoyote ambayo ameyapata tokea aingie kwenye tasnia ya muziki, tokea awe na wanaume ambao amekuwa nao, hao ambao amekuwa akigombana nao kila siku kwa mitandao ya kijamii, amekuwa tu yeye akitumika tu vibaya, ambako kufikia hatua kuchafuliwa kwa mitandao ya kijamii kwa tuhuma mbaya na kuchafuliwa kwa video mbovu ambazo zimekuwa zikimchafua mwanadada huyo. Kwa hiyo kitu ambacho namuomba ni kwamba akae mbali na maisha yetu. Kitu ambacho naomba ni kwamba hata kama mume wangu ana mdomo kama bata kama anavyozungumza, mimi huo mdomo ndio ambao nimeupendea mimi, na kitu ambacho mimi najali ni kwamba mradi ananihudumia ni kitu ambacho napenda, kwa sababu sifa kubwa ya mwanaume ambaye anamjali mke wake lazima awe anamhudumia. Kwa hiyo mimi napata huduma zote kutoka kwa huyo ambaye amekuwa akimtukana kwa mitandao ya kijamii. Sasa yeye atuoneshe mwanaume gani ambaye anamhudumia ambaye hana mdomo kama bata, licha kuwa kila siku amekuwa akijiuza tu akiwa anadanga kwenye makasino na kuvujisha vujisha hayo mavideo ambayo hayana maana. Ukweli ni kwamba kitu ambacho anakifanya sikukipenda, na inatakiwa kama ilivyokuwa ni kwamba inabidi aombe radhi kwa hiki ambacho amekizungumza, la sivyo tutamchukulia hatua kwa hiki ambacho amekizungumza. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mwanadada Hamisa Mobetto sasa kumjibu mwanadada Gigy Money kwa kumshushia kichambo, kumwambia kwamba hata kama mdomo kama bata yeye ameupenda huo huo, lakini kwa kile ambacho amekizungumza yeye mbona huwa anatumika bila maslahi yoyote. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na baadhi ya mashabiki waanza kukizungumzia kusema kwamba hivi sasa bana hii vita bana itafika pabaya baina ya mwanadada Gigy Money pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu Gigy Money bana huaga anaga jambo dogo. Kwa hiki ambacho alikizungumza Hamisa Mobetto huenda Gigy Money atamjibu, lakini wataendelea kurushana maneno. Kwa hiyo ni bora wayamalize haya, maisha yaendelee kama zamani, kwa sababu ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana, wasanii kutoka Tanzania wao kwa wao kuanza kurushana maneno, kitu kama vile sio kizuri hivyo. Natakiwa wawe na upendo na mshikamano, ukichukulia kwamba wao ni wanawake na hivi sasa ndio wanaongoza nchi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kuleta mtaarufu, amini tafaruku kubwa sana kutoka jamii na watu kuanza kuzungumzia maneno kama haya ambayo nimekwambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wangu wa Bio Media. Sasa ni kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money kumzungumzia mume wa mwanadada Hamisa Mobetto Azizki, kumzungumzia kusema kwamba ana mdomo kama bata, unaona kwamba ni kitu kizuri kweli kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Gigy Money. Drop ya comment hapo chini kama unatamani bwana mkubwa Azizki kumchukulia hatua mwanadada Gigy Money kwa hiki ambacho amekizungumza. Ukidrop ya comment hapo chini tutakutana na video. I hope enjoy umetufikia fahamu ya kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambayo tunatrend Baba Media. Ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele utakaye sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.